Zamira, sikutegemea wewe ndo utakuwa wa mwisho kazini. The last performer. Miaka 3 tuko sote. Lakini mpaka leo hii hakuna kitu chochote ambacho umejifunza. Yaani wewe ndo unafanya kitu kibaya kuliko watu wote. Unaelekea kunichosha. Na mimi huwa mkweli kabisa, ili kesho na kesho kutwa tusije kulaumiana. Ha? Sikiliza nikwambie Zamira. Kama una mambo yako binafsi, chukua likizo hata bila malipo, nenda kapumzike. Sio una kazi ya kufanya kazi za watu vibaya, alafu unategemea kulipwa. Hiyo pesa naitoa wapi wakati huna kazi ambayo unaifanya? Nakupa last warning, sitorudia tena baada ya warning hii kwamba jitahidi, badilika. Nimekubeba sana vya kutosha. Kama ni mbeleko inakaribia kukatika na ninacho. Madamu usinifukuze. Madamu ukinifukuza sasa nitaenda wapi? Unajua namna gani ambavyo nilivyohitaji hii kazi kwa muda mrefu. Madam, najua ndio nimekuwa sifanyi kazi vizuri, lakini nakuahidi nitajibadilisha. Najua nimekuwa nahangaika hapa na pale, hata muda wa kukaa huku kazini na kufanya madam. Ni kweli sina. Ni kweli kabisa. Hayo unayoyasema, unafikiri nakataa? Sikatai. Lakini madam usinifukuze. Wewe niweke katika kazi yoyote ile. Kuna wakati mwingine kichwa changu kinalipuka hata sijui kimelipukia wapi, lakini najitahidi tu hivyo hivyo. Madam, wewe ni rafiki yangu ulikuaga. Sema tu huu mdomo wangu ambao hauna breki ulituweka mbali kwa ajili ya kutoa siri zako. Lakini madam, bado wewe ni rafiki yangu, ni rafiki mzuri. Na ndio maana unakuwa unanipigania mara kwa mara. Unafikiri nakataa? Wala hata sikatai. Sijui ni nini ambacho kinanikwamisha madam. Inabidi hata niende, sijui niende hospitali wakakiunde tena hichi kichwa upya, sielewi hata. Hivi unanielewa ninachokizungumza Zamira? Siko na mtoto hapa, niko na mtu mzima. Na kama ni mtu mzima inabidi uelewe. Mimi huongea mara chache sana. Hayo unayoniambia sijaona hata moja lenye maana. Hii ni kampuni inaendesha maisha ya watu wengi. Inabidi upambane ili ufike mbali, na sio ukae ukiwa unatarajia msamaha kila wakati, kwa sababu hilo halitokuwepo. Na pia usinipime akili, kwa sababu unaponipima akili ndivyo unanizidisha hasira katika moyo wangu. Zamira, nimesema hii ni last warning. Usitake kujua nitakufanya nini, lakini utajikuta nyumbani kwenu na katika hii kampuni hautokaa urejee tena hata siku moja, na sitotaka kukuona tena. Madam, niko tayari kubadilika, nitabadilika. Yaani hata ukitaka kuninyosha na pasi, mimi nitanyoka kuliko nifukuze madam. Jua ni kali huko mtaani, ni kugumu. Nilishaishi huko mtaani na hii nimesoma nikapewa shilingi 100,000. Hii kazi yote hii napata na kila kitu napata, hadi matibabu na pesa yangu pia nahifadhiwa. Na achaje kuiheshimu? Nitaweka heshima, nitaweka heshima. Lakini madam, wakati mwingine siwe hata na kitengo cha kuuliza watu wana shida gani. Yawezekana kuna wadosi wadosi unawajua, tunaweza tukapata kama wachumba. Mimi wachuchu wananisumbua. Yaani madam, mimi ndo nimebaki hapa ofisini sieleweki. Ukitoa mablichi nafuatia na mimi. Manake mablichi na yeye namuona na kijana ambaye yuko kama kipilimba. Mimi hata simuelewagi yani. Nahisi we ni mwenda wazimu. Hiko kichwa kiko sawa. Sijui HR wa kwanza alikuwa ni rafiki yako, ilikuwaje akakuajiri? Yaani mimi nakuletea mambo ya kazi, unaniletea mambo ya wapenzi wako wasioeleweka. Personal life yako inanihusu nini mimi? Zamira, kuwa mtu mzima mwenye akili timamu. Narudia tena, hii ni kazi na hii ni ofisi. Ukitaka kufanya kazi kwa kasi ambayo tuko nayo, utafanya kazi. Hutaki, nenda nyumbani, kacheze na watoto wadogo. Hapa sio sehemu yako. Na ukishapata huyo mchuchu unayesema mchuchu unayemtafuta, utatafuta na yeye akutafutie kazi. Sio hapa Joseph Enterprise. Madamu amechachuka, ni amechachuka. Sijawahi kuona. Ni huyu Mablichi anataka kunifukuzisha kazi. Hivi si nilishamwambia Mablichi Mimi sitaki hizi purukushani. Ila mablichi jamani, hata hawezi kufunga mdomo wake. Yaani nikimwona nitamchamba, nitamsuta. Hebu angalia sasa. Nimeshaitwa na bosi. Matatizo yangu yanaendaje kwa bosi jamani? Inabidi nibadilike. Samira nitafukuzwa. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Huko mtaani jua ni kali. Yaani kuna saa jua linakupiga unanukia kama umechomwa vile, kama mshikaki, kama sijui kitu gani. Yaani ni roho ngumu jamani. Tunaishi kwa roho ngumu. Sisi watembea juani. Yaani ni basi tu. Ni Mungu anatuongoza. La sivyo hili jua lingeshanimaliza. Hii kesi haieleweki. Huyu mama anaonekana na interest zake binafsi. Harvey, ninavyoona hili faili ni kwamba hii kesi yani haina vithibitisho ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kumtia mtu yoyote matatani. Sio yule binti wala mtu yoyote yule. Sasa huyu mama atakuwa amepigwa na nani? Hizi ni kesi za kifamilia. Yawezekana hata yule mama pale haumwi. Amesha kuja kucheza na jeshi la polisi. Analetaje kesi ambazo hazina kichwa wala mguu? Ndio maana anasema walete vithibitisho, sio kutuendesha tu jeshi la polisi. Kesi zao za familia badala wakamalizane nyumbani huko, wanaanza kutafutiana shida. Hawa vipi bwana? Harvey, lakini umehakikisha kwamba umechunguza vizuri hii kesi kwa undani kabisa? Manake mimi mwenyewe sielewi kichwa kiko wapi, mguu uko wapi, kiwiliwili kiko wapi. Nashindwa hata nitoe uamuzi gani. Yaani nashindwa hata nisimamie wapi. Hizi kesi za namna hii ni kesi za kipumbavu, inabidi ziende katika ngazi ya chini kabisa. Kesi inayotakiwa ifike huku ni kesi yenye akili timamu. Washanipotezea muda wangu.
Yaani afande, nimechunguza kwa ustadi mkubwa, na unajua mimi kabisa nina kipawa cha kuweza kuona mbali kabisa. Nimejaribu kuuliza huku na kule, na kote ninapouliza naona hawa walikuwa wanagombania, kuna mali iko sehemu wanaigombania, na ndio maana hii kesi ikafika hapa ilipofika. Wewe unaweza ukatuma watu wako wengine, kama uniamini afande mimi Harvey, unaweza ukamtuma hata afande Marco ama mtu yeyote akaenda akachunguza, atakuja na majibu haya haya. Hawa watu hawa wanamendeana, manake huyu mama kaka yake yuko amesafirishwa, anaumwa, yuko hoi taabani, nasikia hata kupumua kuongea hawezi. Huyu mama naye yuko hospitali. Ina maana kuna kamchezo kanachezwa hapa, sisi hatujakajua, na bila wao kuwa wazi, sisi tutakajuaje? Kila mmoja anamwona mwenzake ni mbaya, mwisho wa ubaya utajulikana tu.
Yaani mimi, yaani nimelala kidogo nife. Yaani ama nguo yana joto. Hi, si alitaka kuninyonga. Siku nashangaa lisweta linanyonga. Na siatoi. Yakininyonga na mimi nayanyonga. Sasa hivi lazima tunyongane. Na maisha ni magumu. Hizi ndo nguo zinaitwa nguo za Januari. Lakini sasa yaani jana nilikunywa soda. Si nikafikisha soda 8. Kwa wakati mmoja. Nikasikia sukari imepanda. Yaani hata mate yenyewe ni ya sukari. Soda 8. Nilikula na limkate. Mikate mitatu. Yaani masikukuu nakula tu, nakula tu. Unakula mpaka unachanganyikiwa. Na mimi nitakuwa nakula kila siku. Mavyakula ni matamu. Sasa hapa inabidi niende nikatembee. Nilisema mwaka ukianza nitafute likazi la kufanya. Sasa hivi sijui nikawe konda, sijui hata nikafanye kazi gani. Lakini sasa hivi nataka nipate mapesa. Na mimi nataka niwe kama Shangazi Kipusa. Ye Shangazi Kipusa mbona ana mapesa? Na hata sio mnene kama mimi. Ni mwembamba mwembamba tu. Ina maana pesa zinaenda kwa wembamba. Sisi wanene hakuna pesa. Tamwambia Shangazi Kipusa anipe nafasi hata huko ofisini kwao. Si nifanye kazi. Eti Bwana Upara, jana imekuwaje? Nimerudije hapa nyumbani jamani? Unajua ninashangaa. Maanake nilikuwa nimelewa, nilipiga masanga tena nilipiga kweli kweli. Hebu niambie, kwanza kuna pesa zangu ambazo sizioni. Unajua Fatuma Kibadule kuna mtu ananinyemelea na nafikiri ni wewe Bwana Upara. Hebu nieleze, nilitoa 500,000, sina hata senti 5.
Pesa yangu imeenda wapi? Bwana Upara, kama hujaiba. Unajua nikikuangalia na kuona mtu mzima, kumbe una tamaa, kumbe mwenzangu umeondoka na pesa yote. Maanake nikikumbuka katika kumbukumbu zangu, pale baa nimekaa nimekunywa kama kalaki kamoja tu. Maanake kalaki kamoja katika ile baa, yani nimefanya matusi matusi, yani kila mmoja nilikuwa nampatia. Hebu niambie, kwanza nilifikaje fikaje nyumbani? Mkoba wangu uko wapi? Pesa zangu ziko wapi? Bwana mkubwa, maanake nimeshajaribu kukaa na kuuliza, yani mpaka kidogo nilitaka nipige ramli tena. Sijui unanielewa we baba. Pesa yangu iko wapi? Ah.
Eti pesa yangu iko wapi? Eh? Unachuma ulete. Nikuulize tu, unachuma ulete wewe. Pesa si ulijidai wewe ni kibopa. Nasikia jana ulikuwa unatuma tu pesa. Kampa meneja, sijui mapesa. Ukasimama ukagawa huku. Nilisema mimi mzee wangu ameingia choo cha kike. Hebu angalia sasa, mtu aliyempa pesa. Angenipa mimi kijana wake wa damu. Kwa hii akili ambayo niko nayo, unafikiri nisingeweza kutoboa katika maisha? Wewe 500,000 siku moja. Ungetoa tena kalaki katano. Ukatoa tena, unakaa pesa wewe. Eh? Umekuja hapo umeniambia nikupikie. Nikakupikia, ukala. Sasa hivi yani mimi ndo nimegeuka ni dada mwenye nyumba kwenye nyumba yangu mwenyewe. Yaani mimi nilikukaribisha. Ni kama nimekaribisha pepo. Yaani naishi na spirit. Sijui hata nifanyeje. Yaani Oto, nimeshaingia katika matatizo makubwa. Nilijua una akili nyingi Fatuma, lakini kumbe wewe ni pongolala tu. Yaani hata utolewe kwenye kiota cha shida, bado huwezi kutoka kwenye hizo shida, kwa sababu kama unamongosoa 500,000 siku moja, ndugu yangu, jua litakuwakia na hapa nitakupika. Unakumbuka tulikuwa tunapika pasi ndefu, sasa hivi tutakwenda mwezi mrefu, kwa sababu tutakuwa tunakunywa maji tu, maji tu, tutaishi hivyo. Chezea pesa sana, chezea pesa, endelea kukaa kwa auto. Ha? Jua na dunia itakupika, kwa sababu yule mzee unafikiri atageuka nyuma akupatie pesa. Yule mzee ninavyomjua, unamjua alivyo na kiburi, ni baba yangu, ni baba yangu, hatakupa hata senti 5. Endelea kuchezea pesa.
He? Makubwa haya. Ina maana mimi ndo nilikuwa nagawa pesa? Hiyo pesa nilikuwa namgaia nani jamani? Meneja lazima aniambie. Lazima anirejeshe pesa zangu. Maanake meneja aligoma sana kunipa bia. Mpaka nikalazimisha, nikampigia bosi mwenyewe. Akanipatia bia. Alinitoa kwenye viti eti vya mabosi. Meneja ndo alinifanya mimi nikaanza kutumia pesa. Na kama sio yule meneja kuonyesha zarau zarau zake, Fatuma Kibadule wala nisingegusa senti 5 yangu. Najuta mie katika kile kibaa. Kile kibaa sijui kina mapepo, sijui kina majini jamani. Hiyo biashara sijui itaanzisha jamani. Yaani bia ni tamu. Ukiweka hapa mdomoni kisambaa, unataka na ya pili, na ya tatu na ya nne. Hizi bia hebu ziniepuke. Nataka niende kanisani nikaombewe jamani, hizi bia nikae nazo mbali. Hii biashara kweli itaenda? Ama biashara yenyewe tunaifanyia kwenye pombe sasa? Ama nifungue baa kwa sababu naona nina nyota ya baa. Sijui nani. Vipi Marco? Unaendeleaje? Nimekumisi siku nyingi kweli. Baba anaendeleaje lakini? Nilikuwa napata taarifa kutoka kwa dada yako. Anasema baba yako sasa hivi kidogo ameanza ka improvement. Nadhani kanaendelea. Kwa sababu najua hapo kwa matibabu ni wazuri zaidi ya kule ambapo mmetoka. Si eti eh?
Yaani mpenzi wangu, leo umenipa faraja sana. Nilikuwa nimekumisi, nimekukumbuka. Samahani sana kwa yale yaliyotokea. Sikutaka kufanya vile, lakini ilishatokea. Nisamehe, nilikengeuka hapo katikati. Kamarlin kalikuwa kananidanganya, na nilikuja kufikiria yawezekana yeye ndo sababu ya baba kuwa hapa. Mimi pia nimekukumbuka sana na natamani hata kurudi sasa hivi. Baba anaendelea vizuri, lakini bado hajaweza kuongea wala kula mwenyewe. Vyote hivyo tunamsaidia, tuendelee kumwombea. Vipi hao ndugu zangu wanaendeleaje? Naomba ujaribu kuwatizama, wale wanaweza wakafanya hata jambo mbaya. Sharon simhofii sana, kwa sababu Sharon waga yeye ana dili na mambo yake. Sara asije akafanya kitendo cha ajabu akaja akapelekwa gerezani.
Hata usijali, mimi kila wakati nawaona na wote wawili wanapendana sana, na hicho ndo kitu kikubwa katika familia, upendo wa kweli.
Sasa hivi Sharon na Sara huwezi amini wamekuwa ni marafiki wakubwa sana na wanaongea vitu vingi sana, jambo ambalo linapendeza. Wacha nikwambie, muuguze baba, ukirejea tutazungumza zaidi. Nilikuwa nakupigia ili nikujulie hali. Nafurahi mpenzi wangu kama unaendelea vizuri. Hayo mambo mengine yatakaa sawa tu.
Sawa mpenzi, nimekuelewa, lakini pia nasisitiza usiwaache ndugu zangu, uende ukawatizame na kuwasalimu. Haya, uwe na mchana mwema, nakupenda sana Shatelo wangu.
Hello, habari? Unazungumza na Andrea. Nazungumza na nani? Umepiga simu kutoka wapi? Mbona unazungumza hivyo? Samahani Andrea, tunapiga simu kutoka kituo cha kati. Nataka nikupatie taarifa kwamba mume wako anaumwa sana. Amekutwa njiani amepaki gari huku amezidiwa, hawezi hata kutembea. Yuko hospitalini mahututi. Tafadhali kimbia haraka ukamuone. Pole. Umesema?